Sherehe yetu ya leo au harambee yetu ya leo tuliyoifanya, naamini kwa uwezo wa Allah imekuwa na tija kubwa, kwa sababu matumaini yetu makubwa yalikuwa tupate fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima. Tunasema wape furaha mayatima. Kweli kupitia harambee hii mayatima wamepata furaha ya
Uchache wa shukrani kusema alhamdulillah, wingi wa shukurani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi katika harambee hii ya mahitaji ya watoto yatima na waishio katika mazingira magumu, pamoja na shughuli na majukumu ulionao ukakubali kuwa nasi. Ndugu mgeni rasmi, Maftuh Foundation ni jumuiya iliyosajiliwa kisheria hapa Zanzibar yenye usajili namba Z00001444832 kwa mwaka 2022, iliyoruhusiwa kufanya shughuli zake za kuisaidia jamii katika ulezi wa watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu na hatarishi, wakiwemo wajane na wazee. Ndugu mgeni rasmi, chimbuko la kuanzishwa kwa jumuiya hii ni mapitio na hisia kutoka kwa mlezi mkuu wa watoto hawa ambaye ni mkurugenzi wetu hapo, Bibi Fatma Ali Maftuh, ambaye ndiye mkurugenzi wa jumuiya, ambapo katika maisha yake alipitia ulezi wa watoto yatima baada ya kufiwa na mwenza wake. Changamoto alizopitia katika malezi na matunzo ya watoto ndiyo chachu ya azma na dhamira ya kujitolea kutunza, kulea na kusaidia wenzake wenye hali kama yake hadi kufikia kuundwa kwa jumuiya hii ili kutoa huduma kwa upana na kuwafikia waathirika wengi zaidi ya ilivyokuwa awali.
Yatima anakula kila siku kama anavyokula mtoto wako. Yatima anavaa kama anavyovaa mtoto wako. Yatima ana mahitaji kama ana mahitaji ambayo anayo mtoto wako. Kwa hiyo tunatakiwa kwa mahitaji haya tuwatizame mayatima kwa macho 20, sio macho mawili, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Unajua tuna madhambi mengi sana, tuna mitihani mingi sana, tuna mambo yametuzonga mengi sana. Ili mambo yazongoke yakaisha yakae vizuri, wallahi waangalie yatima. Kila tunaomba tuwasaidie mayatima. Na mimi kama Salum Rafia, kijana ambaye tunahamasisha pamoja, natoa mchango wangu na mimi mama milioni 3 kwa ajili ya mayatima hawa. Hizi zitafika leo kabla hatujaondoka hapa, utapata milioni 3. Najitolea, si tajiri, maskini, lakini
Ili mambo yaende. Katika risala kumetajwa kuna mtoto yule ambaye anasoma JSS lakini hajatimiza vifaa kutokana na changamoto ambazo zipo. Mimi naomba nimsponsor mtoto yule, nimpatie vifaa ili na yeye apate elimu ambayo ameamua kusomea, lakini na uhakika elimu ile ambayo imetajwa itafaa kituo na itafaa wengine pia. Mengi yamezungumzwa na mengi yamesemwa, na nadhani tusichukue muda mwingi sana hapa kwa risala, kwa hotuba. Nichukue fursa hii niwashukuru sana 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 kwa mwaliko. Kama nilivyosema, madogo madogo mimi nitamaliza, lakini yale makubwa nakutana na wafadhili tofauti, nitajaribu kuwasilisha matakwa yenu ili tuone kwamba kituo hichi kinaendelea. Na mimi kwa namna moja au nyingine, bila kujua kwamba hawa watoto ni kituo, lakini watoto hao wameshakuja mara nyingi sana kwangu kuomba kusoma dua, lakini sikujua kama ni foundation yenyewe kama yenyewe. Mimi nilijua tu ni watoto mayatima wapo wanalelewa, lakini kwa namna moja au nyingine mkono wangu umeshafika katika kituo hichi. Lakini nichukue fursa hii kusema kwamba tutakuwa tuko pamoja bega kwa bega. Watoto wa Utesi, kuna jambo waliniomba kwamba wanaomba mlezi wao kwa kazi nzuri anayoifanya na magumu anayopitia, basi walau kuwe na kimshahara ambacho mlezi atakuwa anapata. Naomba nichukue ahadi hii, nitamlipa mlezi wa kituo hichi kwa mshahara ambao nitakaona unafaa, ili tumpe wepesi katika kutimiza majukumu yake. Na naomba mimi sisahauliki sana, maana mambo mengi. Naomba Mwanaheri uchukue hili jukumu la kunikumbusha mimi na wewe, nadhani tukae tuzungumze ili tupange tuone namna gani tunakamilisha hili. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Nichukue fursa hii kufungua sasa mnada wa vitu vyetu ili kuona kwamba tunachangia chochote. Lakini mimi binafsi sio kama mwenyekiti wa foundation. Mimi binafsi kama Wanu Hafidh Ameir pamoja na familia yangu tunachangia shilingi milioni 5 kwenye kituo hichi. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation nachangia vifaa vya shule, viatu pea 100.
Na nimeguswa sana na hili swala. Mimi mwenyewe vile vile nayo foundation yangu ambayo inaitwa Tears of Joy, na mimi ndio rais wa Tears of Joy. Mimi kwa upande wangu nachangia shilingi milioni 1 pesa.
Haya, wanakamati tunaomba.
Na wapenzi wa Wazanzibari wenye mapenzi na watoto hao mayatima wanaoteseka juu ya masomo yao, wanaoteseka juu ya chakula chao, wanaoteseka juu ya afya zao, kuweza kuwachangia 50,000 unatoa. Unajua, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali, inshallah kila akienda sokoni anawakumbuka wayatima, na wallahi Mwenyezi Mungu atamlipa kheri. Tazama mayatima, Mungu akuache mambo yako mazito, Mungu atayafanya mepesi kwa kuwatazama mayatima. Naam, upande huu vipi?
Sitakuwa na mengi isipokuwa kwanza ninashukuru sana meza kuu, namshukuru mama Wanu kwa kuacha kazi zake, akaacha majukumu yake yote, akaitikia wito wetu. Allah amlipe kila la kheri. Na vile vile ninatoa shukrani kwa wageni wote mliokuja hapa, sitomtaja moja moja, lakini ninathamini uwepo wenu na ninathamini utukufu Sema